Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen ametoa wito kwa viongozi, wazazi na watawala kushirikiana kuimarisha viwango vya elimu na kushughulikia tatizo linalokithiri la matumizi ya mihadarati na pombe miongoni mwa wanafunzi humu nchini. Murkomen amesema kuwa elimu husawazisha wanajamii, huku akiwahimiza wanasiasa nchini kuangazia maendeleo ya jamii na kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Waziri wa usalama wa taifa alikuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Jumamosi. Alijiunga na wanafunzi na jamii kuadhimisha miaka 70 tangu kuanzishwa kwa shule ya Sergoit. Akizungumza alipozindua madarasa 10 shuleni humo, Murkomen aliwataka wazazi kufuatilia matokeo ya masomo ya wanao.
Tukitaka kusucceed kama county, the first thing ni kwamba wazazi hawa wote, kama vile mmekuja hapa shule, kila mmoja wetu achukue jukumu ya kufuatilia progress ya mtoto wake, kama wewe unataka ile shule, mashule zetu zisonge mbele.
Alikariri haja ya usambazaji sawa wa walimu kote katika kaunti na shule zote nchini ili kuhakikisha usawa na kuimarisha ubora wa elimu kote nchini. Alisema kuwa visa vya matumizi ya mihadarati na pombe vinavyoathiri shule vinaongezeka na kuwahimiza walimu kushirikiana na wasimamizi na mashirika ya usalama kusaidia katika kutekeleza sheria dhidi ya watu wanaosambaza mihadarati na pombe kwa wanafunzi.
Na tuliambia chiefs wetu na ma OCS na mapolisi kwamba jukumu lao ni kuhakikisha kwamba they are enforcing the law, kuhakikisha mtu yoyote mwenye ana distribute bangi, pombe haramu na hiyo yote kwa watoto wetu anashikwa na kupelekwa hatua ya kisheria.
Wakati huo huo, waziri aliwakosoa viongozi wa upinzani kwa kukosa kile alichokitaja kuwa ajenda mahususi ya maendeleo, huku akipongeza juhudi za rais katika kuhakikisha usawa katika maendeleo na utoaji huduma kote nchini.
William Ruto is on a class of his own. He has a zero competitor, he has a zero person, any other person from the opposition who has any idea on how Kenya should be run. And I have no doubt in my mind that President William Ruto will be re-elected resoundingly because of his policies and the love of Kenya.
Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.